Wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure za kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Watakuwa chakula cha nyoka. Hawata udhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapokwenda. Tuimbe neno la Mungu takatifu. Lililotoka mbinguni, ambalo moto. Tukiri imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote duniani, tukiri imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili. Amen. Washarika tukae. Ninaamini kwamba hatuna kwaya. Au kwaya ipo? Hamna kwaya. Basi tuimbe wimbo namba 81. Na baada ya wimbo huu tasikia ujumbe wa neno la Mungu. Wimbo namba 81, Ulimwengu Tazama Yesu Mwokozi Wako Asulubiwavyo. Tazama Yesu Mwokozi wako asulubiwavyo, mwenye heshima yote Ujumbe wa neno la Mungu. Neno la Mungu tunasoma kutoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa 52. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 52. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari, nitasoma mpaka mstari wa 12. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 52, nitasoma kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Nami kwa msaada wa Mungu aliye hai nitasoma kama ilivyoandikwa. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu. Tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Mungu katikati yetu, ni Mungu ambaye uliweka agano pamoja nasi, ili kwamba wewe Mungu utakuwa katikati yetu, nasi Mungu tutakutumikia wewe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba e Mungu, wakati huu tunapokwenda kulitafakari neno lako, naomba Roho Mtakatifu akapate kusimama pamoja nasi, na Roho Mtakatifu akapate kuwa mwalimu katikati yetu, akatufundishe, na zaidi sana tukapate kulielewa neno lako e Mungu, tukakujue siku zote za maisha yetu, wewe Mungu uliye wa kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi ninaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu tukae. Maneno haya ambayo tumepewa kuyatafakari jioni hii ya leo bado ni mwendelezo wa kichwa kinachosema furahini katika Bwana siku zote. Si kwamba tunafurahi kwa sababu tuko katika ile furaha ya mambo mazuri na ameliweka kwako la uzima ule wa milele, kwamba tunapokuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwamba ni kipindi ambacho tunapaswa sisi kuimarisha mahusiano yetu na Mungu huyu aliye hai, kwamba ni kipindi ambacho tunapaswa kutafakari juu ya namna tunavyoishi katika ulimwengu huu, Kwamba Mungu ana nafasi gani katika maisha ambayo tunaishi. Kipindi hiki tunapotazama mateso ya Yesu Kristo pale msalabani, kwamba tunayatazama mateso haya ili tuweze kupata fundisho la kujifunza tunapomtazama Yesu pale msalabani. Kama tulivyoimba wimbo huu wa namba 81, sema kwamba ulimwengu tazama Mwokozi wako namna asulubiwavyo. Na tunasema kwamba yeye anasulubiwa si kwa sababu Yesu alitenda dhambi, si kwa sababu yako makosa ambayo Yesu ameyafanya, bali Yesu anasulubiwa msalabani kwa ajili yangu mimi. Yesu anasulubiwa msalabani kwa ajili yako wewe, kwamba maovu niliyoyafanya, maovu uliyoyafanya wewe ndiyo ambayo yamesababisha Yesu leo hii aweze kwenda msalabani akasulubiwe. Kwa hiyo tunapotazama hilo na tunapotambua hilo, ni kwamba tunapata fundisho lililo kubwa kwamba kumbe hata leo hii pamoja na mateso yote, pamoja na changamoto zote ambazo tunaweza kukabiliana nazo, lakini ni kwamba tumtazame Yesu hapo msalabani anapoteswa, kwamba mateso ya Yesu msalabani ni matumaini ya maisha yetu ya uzima ule wa milele, kwamba ndicho kipindi ambacho tunapaswa sisi kusimama katika kutafakari juu ya maisha yetu. Je, tunayoyafanya, tunafanya yale ambayo Mungu anafurahishwa nayo? Maisha tunayoishi, je, tunaishi maisha ambayo Mungu anapotutazama kwamba anafurahi juu ya maisha ambayo tunaishi? Kwamba yeye alikubali kuteswa, lakini baada ya kuteswa kwake, maana yake ni kwamba kinachofuata ni utukufu, kwamba unakuja utukufu kwa huyu Yesu ambaye leo hii anadharaulika pale msalabani na kutemewa mate na maneno ya kashfa pale msalabani. Lakini mwisho wake kwamba tunaona Yesu anakuja katika utukufu wa Mungu aliye hai. Nataka kukuambia, na hata leo hii masomo yote mawili tuliopewa kwamba ni masomo ambayo Mungu mwenyewe anatufariji juu ya maisha tunayoyapitia, kwamba unapita katika mambo mabaya, unapita katika mambo magumu, lakini ndani ya mambo magumu kubwa ambalo Mungu analohitaji alione kwako wewe, alione kwangu mimi, ni kwamba kutenda yale yaliyo mema, kutenda yale ambayo Mungu anafurahishwa juu ya yale matendo yetu tunayoyatenda. Ndicho ambacho Mungu anaitamani kuona kitu cha namna hiyo. Hakuna kingine ambacho Mungu anachotamani kuona. Kwa hiyo ni kwamba si wakati wa kukata tamaa leo hii. Kama vile Yesu hakuweza kukata tamaa pamoja na magumu yote, lakini aliona kama atakata tamaa, maana yake ni kwamba hajakamilisha kazi ambayo Mungu amemtuma kuja kuifanya. Na leo hii kama nitakata tamaa katika kutenda yaliyo mema, kama utakata tamaa kutenda yaliyo mema, bado hujakamilisha kazi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani. Maana Mungu ameniita na Mungu amekuita. Wito wako ni kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaya anazungumza mambo mazuri, anazungumza mambo yaliyo na matumaini mno. Ile Isaya 65 kwamba kuna maneno ambayo yanakuwa ni faraja katika mateso yangu.
Ni maneno yanayokuwa faraja katika mateso yako, kwamba baada ya haya ambayo tunayapitia, lakini ni kwamba yeye anasema anaumba mbingu mpya. Hii tuliyo nayo sio nchi hii tuliyo nayo, kwamba mbingu hii tuliyo nayo ya mateso. Na ninataka kukwambia mateso haya ni kwa wale wateule. Haya ni mateso ya wateule, mateso ya wateule, kwa sababu kutenda yaliyo mema yana gharama. Kutenda mema ni gharama mno. Kuonyesha uaminifu wako katika maisha ambayo unaishi, kwamba mteule unapaswa kuwa wewe ni mtu uliye mkweli katika kuishi kwako na katika kutenda kwako. Anasema Mungu juu ya Isaya, anasema kwamba tunapaswa tujipe moyo juu ya haya tunayoyapitia, kwa sababu iko mbingu mpya ambayo yeye kama Mungu anaifanya na iko nchi mpya. Anajua ni nini ambacho tunachohitaji kama sisi wateule wake. Wakati mwingine kisoma maandiko kuna kutafakari mno, yanatutafakarisha, na hasa mimi yananitafakarisha. Halafu wakati mwingine ninajiuliza kwamba sasa kesho itakuwaje? Kama leo tunapozungumza, Mungu anapozungumza na Isaya habari ya mbingu mpya, habari ya nchi mpya, maana yake hii ni kwa wale walio wateule. Lakini Yesu anasema maneno haya katika Injili, anasema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sasa je, wewe ni miongoni mwa hao waliosikia kuitwa tu, au ulipoitwa ukafanya bidii zote na juhudi zote ukawa mteule? Maana kuwa mteule ni kuisikiliza sauti ya Mungu na kutenda sawa sawa na sauti ya Mungu. Walio wateule maana yake ni kwamba kwanza hawana jambo la aina yoyote linalowakwaza, bali wao wanalolitazama wateule wa Mungu siku zote ni kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kwamba yale yaliyo mema ndio hayo wanayoyatamani kuyafanya siku zote. Kwa usibaki kuwa miongoni mwa wale watu walioitwa, kwamba ni wengi mno wanaoitwa, lakini wanaokuwa wateule ni wachache. Tamani uwe mteule mbele za Mungu, wala usibaki pale tu ulipoitwa. Lakini bado anachonifurahisha hata Isaya huu mlango wa 52, na yeye pia anazungumza maneno mazuri, ni maneno yaliyo na matumaini na ni maneno yaliyo ya furaha mno. Maana anachosema Isaya hapa, anasema baada ya mateso, anazungumza baada ya mateso ya watu hawa, kwamba baada ya mateso yao, anasema kwamba anawaambia sasa shangilieni, furahini, imbeni, shangilieni, kwa sababu mateso yale ya kwanza yamefanya nini? Yamepita, hayapo tena, bali ni kwamba kinachoendelea ni furaha kwa ajili yenu. Sasa mpendwa, huwezi ukaenda kushiriki furaha ya wenzako kama hukuihitaji furaha hiyo, kwamba furaha hii Ni ya wale ambao waliitafuta furaha hii, waliihitaji furaha hii kwa nguvu zote. Hiyo ndio ya kwao, kwamba kama hukutaka kujishughulisha kwa habari ya furaha hii anayoisema Mungu kwamba sasa wakati huu ni wakati wa ninyi kufurahi, wakati huu ni wakati ninyi wa kushangilia, ni wakati wa kuimba. Wako watu wakati mwingine wanasema leo hii katika dunia hii wanayo furaha kubwa. Leo hii katika dunia hii wako watu wanashangilia kila itwapo leo, kwamba wao wako katika mashangilio tu juu ya maisha ambayo wanayoyaishi. Lakini ni kwamba wako watu leo hii katika dunia hii wanasema kwamba wao furaha ya dunia hii kwamba haiambatani nao, kwamba mashangilio ya dunia hii leo kwamba hayako upande wao, kwa sababu wale wamtumikiao Mungu katika roho na kweli kwamba hawawezi wakashiriki furaha zile ambazo watu wengine wanashiriki. Hao ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli wanakuwa katika mashangilio ya namna hiyo, kwamba wao siku zote ni kwamba wako katika huzuni, wakihuzunika. Nini kinachowahuzunisha? Ni kwamba matendo yale maovu yanayotendwa na watu ndio ambao hawa wateule wa Mungu wanahuzunishwa siku zote.